Asante sana, asante sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wetu wa Iyamba Lyetu TV. Kabisa tunasema habari haziwezi zikalala kwenye simu zetu, na kabla hatuja kupeperushia na kukuletea, hii ni kihonjo kabisa ya kukuambia usiku mwema kwa wote ambao wanatusikiliza nje na ndani ya Kongo. Tuambie sauti yetu unasikia namna gani na ukiwa sehemu gani, upande gani. Bonyeza kwenye like, halafu andika kwenye comment uko sehemu gani, kwa kuwa YouTube kwa muda mrefu ina haki sana video zetu kwa kuziombea kama kwa kuzibonyeza kwenye like za kucomment, wanakuwa wakizihaki na kuzivuta moja kwa moja. Leo tunasema bravo, bravo wazalendo, bravo General Maheshe kwa kazi kubwa ambayo alikwenda kuifanya hapo Walungu na kufikia kwa kipindi cha kuokoa Walungu. Alikiokoa kwa namna gani? Yaani amepiga adui mpaka kwa sasa Walungu Centre inamilikiwa na General Mayele, kwa mradhi General Maheshe. Kwa kesho tutapata na fursa ya kumpigia simu na kuweza kuongea naye atuambie birefu kabisa, na tutafanya naye interview kwa video sehemu atakuwa, utakwenda kumsikiliza na kumuona yeye mwenyewe live kabisa anaongea namna gani kwenye runinga ya Iyamba Lyetu TV. Utakwenda kuona vifaa vikubwa vizito ambavyo vinatumikwa huko Marekani na nje ya Kongo, nje ya Rwanda, lakini waasi wa M23 ndio wanavitumia kwa sasa. Wale ambao wako hapo Bukavu walikuwa wakivitumia, na tumeshapata ujumbe nyingi kwa wasikilizaji wa Iyamba Lyetu TV, wanatuambia Iyamba Lyetu TV tusaidie tufikishie habari kwa waza waza kwamba hapa Bukavu M23 sio wengi, lakini tatizo kubwa ambayo inayotupatia hofu na woga ni kuona M23 inaanza kutumia vijana kwa kuua vijana, yani kidnap. Wanakuwa kuingia katika manyumba kukikamata kijana kumpoteza, anapotea bila trace. Hiyo inaleta uoga katika mji wa Bukavu na Goma. Goma sasa ndio usiseme, kipindi M23 iliona kwamba haina tena majeshi, walifanya mbinu za kuanza recruit. Kuna siku kama wiki moja iliyopita, kuna maaskari polisi ambao wameonekana kwenye runinga za TV za Rwanda pia na zenye zimebaki hapo Goma, zikisema kwamba kuna majeshi ambao wamedepose bunduki kwa kujiunga na M23. Hizo habari tumezikanusha kusema kwamba ni uongo. Hiyo maaskari ambao wamepanda huko wengi walikuwa ni Wanyamlenge, na ukitamani kuona video ya wale ambao waliokuwa kule, wengi ni Wanyarwanda ambao wanakuja kwenye nchi yetu, alafu wanavalisha yani mateni, vazi za sare za kipolisi, alafu watu wanaona kwamba polisi zimedepose arme kwa kuenda kutumikia adui, lakini ilikuwa ni uongo, kama vile gisi wamefanya tena jana yule general wao ambao wamekuwa wakimfunga miaka kadhaa kwenye jela, lakini tena ameonekana hapo Goma eti FDLR wamezikamata Goma. Hizo habari zimekuwa za uongo kweli kweli.
Yari majoro.
Njyewe nari majoro.
N'igipolisi babita majoro.
Eh.
Wowe se?
Naye liyetena.
Pardon?
Liyetena.
Liyetena.
Eh.
Ngaho mbwira ukuntu watsinzwe liyetena, ubundi watsinzwe. No, oya.
Ahavuge.
Oya. None se afande yatanze order, reka ntumuvuguruze. Muha amabwiriza mbwira.
Mubwire.
Muhevayo.
Mubwire ukuntu watsinzwe urubanza.
Batanze amabwiriza.
Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Iyamba Lyetu TV, habari ni kemkem. Kesho tutakuwa naye General Maheshe ambaye anakwenda kupigana sana huko na Foka Mike, kazi gani ambao wanatumika ku. Usikose kusubscribe pia kulike na kucomment. Ona kwa video fupi ambayo ametutumia kwenye runinga yako, uone ni gisi gani vijana wanatumika na kurekiperi mamunition za wahadui. Usikose kusambazia wengine. Angalia vizuri.
Kisha wanaifaa vile.
Vile. Shutama nani? Komanda Sego. Jambo jambo Wakongomani. Tunawasalimu sana kwa jumla nyinyi wote. Hapa ni General Maesha Kasha Simba Wankutu. Tunawaonesha kazi yenye tuko tunafanya kwa kupiganisha adui. Jana siku ya sita tulipiga adui jana Bwaungu na Burale. Leo siku ya Mungu tunapiga adui Bwaungu, Burale, Walungu na Kanyola. Muangalie arme hii yenye tumemnyang'anya, ni arme kubwa sana. Hizi ni maarme za Baamerike. Tumeomba population yetu ya Kongo itunge mkono. Tuko tayari kupambana na adui. Tutamtosha muwalungu, tutamtosha na province ya Sud Kivu, tutamtosha na province ya Nord Kivu na mahali kote kwenye atapatikana.
Ni hapo ndipo tunafika mwisho kabisa wa kipindi chetu kwa jioni ya leo. Kwa kifupi, kwa kihonjo, yani tumesema tusilali na tuwapatie yani actualite kidogo ambayo imepita kwa siku moja za mbili ambayo mzee wa habari mbichi hajapanda, ila kesho najua pida ya saa 6 yani 18h ya hapa Kongo atakuwa yuko hewani. Mzee wa habari mbichi atakuwa yuko hewani kukuletea habari za moto moto. Usikose kusubscribe pia kulike na kucomment, sambazia wengine kama jinsi tunawajuza kwamba tunakusanya misaada zenu kwa kufikishia Waza Waza. Tunakusanya kidogo kidogo, iwe dala moja iwe dala mbili, kwa kuchangia kufikishia Waza Waza. Namba zetu za WhatsApp ni +243 83 21 97 507, +243 83 21 97 507. Pia na M-Pesa yetu ndio hiyo ambayo inajiafishe hapo, na majina ambayo yatatoka ni Amisa Balongelwa, na Airtel Money majina ni Kamba Mbili Luango Tony. Asante sana kwa wote na usiku mwema, alamsiki.